Lakini katika banda hili tuko na wadau wetu Geita Millennium ambao wao wanatengeneza majiko banifu kwa ajili ya kupikia majumbani, lakini pia na katika taasisi mbalimbali. Kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi pia
Katika maonesho haya Wakala Nishati Vijijini umekuja kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo wakala inatekeleza, lakini tukijikita kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ya maonesho haya ambayo inasema kwamba matumizi ya teknolojia sahihi na nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo na sisi tumeitikia huu wito na tumekuja katika maonesho haya pamoja na wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maeneo ya vijijini. Tuna teknolojia mbalimbali za nishati safi ya kupikia yakiwemo majiko ya umeme ambayo yanaita induction cooker ambayo inatumia umeme kidogo sana katika kupikia, ambapo majiko haya yanaweza kutumia uniti moja kwa muda mpaka wa saa moja. Kwa hapa katika maonesho haya ya madini, mitungi ya kilo 6 ya gesi ya Manjis ambayo inauzwa 35,000 mtaani, katika maonesho haya inauzwa kwa bei ya pungufu ya asilimia 50 kwa bei ya shilingi 17,500. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi mbalimbali wa maeneo ya Geita waweze kuchangamkia fursa hii kuweza kupata majiko haya kwa bei nafuu ambayo serikali imeweka ruzuku ya asilimia 50 kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maeneo ya yote ya wananchi. Mradi huu wa majiko ya LPG unatekelezwa nchi nzima, ambapo takriban majiko zaidi ya 450,000 yatauzwa nchi nzima kwa bei ya ruzuku kwa suppliers ambayo wakala umeingia mikataba nao kwa ajili ya kuuza katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote katika wilaya zote za nchi hii kuchangamkia fursa hii ambayo imeanza mwezi wa Septemba, waweze kupata majiko ya LPG kwa bei ya ruzuku ya asilimia 50 ambayo serikali imeweka punguzo kupitia wakala nishati vijijini. Lakini pia kama mjuavyo, wakala nishati vijijini pia unaendelea pia kutoa kwa kupeleka umeme maeneo ya vijijini. Sasa hivi almost vijiji vyote tumeshavimaliza, tunaelekea kumaliza vijiji vyote kupatia umeme, na sasa tunaenda kwenye vitongoji. Tayari vitongoji 3,060 vimeshaingiwa mikataba na wakandarasi, wataendelea kwenda kupeleka nishati ya umeme kwenye vitongoji vyote vya nchi yetu. Lakini pia tuna mradi mwingine wa kupeleka umeme katika vitongoji 20,000 ambao sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kuwatafuta wakandarasi kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo tunatoa tu wito kwa wananchi mahali pote nchini Tanzania, hasa Tanzania bara, kuchangamkia hizi fursa hasa za nishati safi ya kupikia ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika ile dhana ya kufikia asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 kama ilivyoainishwa katika mkakati wa matumizi ya nishati safi ambao umezinduliwa mwaka 2024. Kwa hiyo
Majina yangu naitwa Subira Mbwana Atibu, ni mkazi wa Geita mji. Ninamshukuru sana Mama Samia, rais wetu, dokta wetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea majiko ya bei nafuu ya gesi, kupunguza matumizi ya kukata misitu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, maana tulikuwa tunanunua majiko haya ya gesi kwa shilingi 50,000, bei ya chini sana ni 45. Unajikuta Watanzania wengi hawana uwezo wa kununua majiko ya gesi kwa hiyo bei ya gharama. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutupatia majiko ya gesi kwa bei nafuu 17,500. Tunamshukuru sana, mitano tena. Asanteni.